Naam, hali gani yetu wa Fety Media, ni muda mwingine huu hapa mzuri kabisa tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kupashana, kupeana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi tu ni kuchukua muda wako huu kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu pale tunapokuwa tunaziachia hapa Fety Media. Yako mengi ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Cha msingi ni wewe kukaa na sisi sambamba mpaka pale tamati upate kujua A to Z kipi ambacho tumekusogezea leo mezani kwako. Hakikisha tu umesha subscribe na kuturn on notification. Lakini pia nikwambie wewe mdau wa michezo, mdau wa mikasa, mdau wa masuala fulani fulani ya siasa, as you know tunakwenda katika miezi fulani ya masuala ya uchaguzi mkuu hapa nchini Tanzania, so hatutoacha upito pia na matukio mbalimbali yatakayotoka upande huo wa masuala ya siasa. Kwa mdau wa masuala ya siasa, michezo, burudani, entertainment news, mikasa na vitu vingine kede kede, hapa ndo mahala sahihi pa wewe kuendelea kukaa kwa ajili ya yale mengi ambayo tunazidi kusogezea hapa. Nisikuchoshe sana, acha nikupeleke katika habari yenyewe ambayo nimesogezea kwa siku ya leo ni kuhusiana na ujio wa tuzo. Ujio wa usiku wa tuzo ambao unahitajika kufanyika tarehe 22 pale The Superdome Masaki. Umeona tuzo hizo bwana ni tuzo za comedy. As you know, huko mwanzo kabisa tulikuwa tunaga tuzo hizi za comedy, tulikuwa tushazoea kwamba ni tuzo za waigizaji pamoja na wanamuziki, lakini pia serikali kwa namna fulani pia imewakumbuka wadau wa masuala ya sanaa ya uchekeshaji. Wamekumbukwa na wao, wameandaliwa tuzo special kwa ajili yao, licha ya kwamba mwenye aliyekuwa na hiyo idea ya kuandaa tuzo basi ni msanii wa Bongo Flava maarufu kama Ommy Dimpoz. Umeona? So siku ya jana ilikuwa ni siku ya uzinduzi wa kuzindua hizo tuzo zile zinavyokuwa zinaonekana kwa watu wakapata kuziona tuzo ambazo zinaenda kuingia katika vinyang'anyiro vya hapa na pale, which is mtu yote ambaye atakuwa yuko katika category yoyote kule katika kushindania hizo tuzo, basi atakwenda kuibuka na tuzo hizo ambazo zilikuwa zimeonekana siku ya jana, na mwenyewe akizinadi kwamba ni tuzo ambazo zimetengenezwa kule nchini Uarabuni au Dubai, anakuambia kwa sababu pia tumeona likiwa na trip trip za kwenda Uarabuni, so watu walifurahi sana na waliona kwamba ni tuzo ambazo pia ziko na heshima kubwa kubwa kwa wadau hawa masuala ya sanaa za uchekeshaji. Lakini pia jambo kubwa zaidi ambalo limewagusa watu wengi na kuendelea kuona hili swala tunapoelekea itakuwa ni swala kubwa au itakuwa ni sekta kubwa pia ambayo inazidi kuingizia mapato nchi, kutokana pia na wachekeshaji wenyewe sasa hivi wana biashara zao. Licha ya biashara pia wamekuwa ni watu ambao wanaandaa matamasha yao binafsi nje ya kuwa katika maybe kikundi fulani cha uchekeshaji, kama kuna Kinacheka Tu, kuna Watu Baki na vikundi vingine vingi tu. So tumeona pia hao hao wachekeshaji na wao wakiibuka na show zao binafsi, which is kitu kinaonekana kweli kime grow up na watu wanaendelea kukiappreciate licha ya kwamba Tanzania tulikuwa ni watu ambao hatuamini au tulikuwa hatuko based kwenye masuala ya comedy, watu let's say familia, mke na mume au na watoto kufanya outing ya kwenda kwa ajili ya kucheka. Lakini kwa miezi hii au miaka hii ya sasa tumeona utofauti kubwa sana, watu outing zao wanakwenda kwa ajili ya kucheka na vitu vingine kama hivyo. So kitu ambacho kimeonekana kikubwa dhidi ya hizi tuzo au usiku wa tuzo hizo ambazo zitafanyika pale The Superdome Masaki tarehe 22, umeona ni ujio wa mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umeona so ni vitu ambavyo watu wamezidi kuwapongeza waandaaji wa tuzo hizo kushirikiana na Ommy Dimpoz pamoja na bodi ya masuala hayo ya sanaa. Wamekuwa wakiwapongeza sana kwa sababu pia ni heshima kwa wasanii au wachekeshaji, ni heshima pia kwa watu mbalimbali ambao wamekaa wakiwa wanawekeza kwa ajili ya kuwainua vijana wa Tanzania. Kama unavyojua kwa sasa hivi kulikuwa na maneno fulani fulani huko mtaani, vijana wanalalamika ajira hamna. So vijana kama ambao pia wameona uchekeshaji pia ni ajira, afu mkaja kuwa support katika kazi zao hizo, mkawapongeza kama hivyo tuzo, basi mnakuwa mnawa encourage, mwisho wa siku wanapata kuja kuajiri watu wengine, vijana wenzio wengine huko mitaani. Sio kwenye masuala ya uchekeshaji tu, pia unakuta mtu ndo anafungua biashara yake, umeona, au anakuwa na manage wasanii wa mbalimbali wa music au kuigiza, umeona. So tunakuwa tunaendelea kusaidiana kutokana na ile push ambayo serikali inakuwa inaitoa na watu baadhi ambao wanakuwa wanawapush pia katika swala zima la sanaa hiyo ya ucheshi. Comment nyingi sana, watu wengi wakiendelea kuzungumza ya kwao ya chini chini kwamba bwana Ommy Dimpoz naye anataka vitu fulani hivi vya kushow off au vitu fulani vya kutaka na yeye ndo apate chochote kitu kupitia tuzo hizo za sanaa. Ndio maana ameamua kuleta wazo hilo la kuandaa tuzo za sanaa ya uchekeshaji ambazo zitakwenda kufanyika pale Superdome Masaki. Lolote lile ambalo uko nalo juu ya hii habari ambayo nimekusogezea siku ya leo ikihusiana na tuzo za uchekeshaji Tanzania, basi drop your comment there tukapate chochote kutoka kwako tuelewe, je, uko sambamba na sisi toka mwanzo mpaka hapa tulipokuwa tumefikia. Lakini siishie hivyo tu, nikumbushe kushare link kwa marafiki, jirani na yeyote yule ambaye una wish apate habari kutoka huku Fety Media, basi fanya hivyo, mlink up then apate kupata more update kutoka kwetu. Subscribe na kutana on notification. Basi umeona, ukishafanya hivyo unakaa unatulia kuzipata habari zetu moto moto kutoka hapa Fety Media. Nikushukuru sana, mpaka wakati mwingine, bye bye.